Nianze kuelezea kwamba yani mimi wakati naanza kukutana na mume wangu hakuniambia kama ni mwathirika, lakini baada ya kuishi naye kama miaka 4 5 nikabeba ujauzito.
Eh.
Nikabeba ujauzito wa mwanangu wa kwanza. Pima nikaambiwa, majibu yakawa safi. Tukaendelea kuishi. Baada ya kufikisha miaka nani, baada ya 2009 nikubeba mimba, akaniambia kwamba mwathirika, mtoto wa pili wewe. Basi nikaendelea kuishi hivyo hivyo kwa matumaini. Kaa kufika 2011 na mamangu mdogo akaa yeye ni mwokovu, anasali EAGT. Akaniambia twende kanisani, uwe unasali, mbona ukimwi unapona? Kweli nikaenda kanisani. Baada ya kufika kanisani nikaa naendelea kusali. Kufika hiyo 2011 nikajifungua mtoto wa tatu. Pima naye akawa hana, ila mimi nikawa mwathirika. Nashukuru vipindi vya Chemichemi nikawa napenda kusikiliza vya saa 1:15. Baada ya maombi, baada wakiongea, baada ya maombi ya watu wote nikawa nikikamata kichwa, nikimkamata na mume wangu. Kufika 2014 nikashika ujauzito. Kwenda kupima mwezi wa 6 nikaambiwa kwamba ni mzima. Sikuamini, nikarudi tena mwezi wa 9 nikaambiwa ni mzima. Na mwezi wa 11 ndio ikawa mwisho ni mzima.
Hebu tuonyeshe vyeti vyako.
Kile cheupe hiki hapa ndo cha dozi nilikuwa natumia.
Hebu ngeza kutazama upande wa pili ama upande mmoja tu. Hebu geuza upande wa pili.
Na hichi hapa ndo cha uzima ambao nimeambiwa kwamba ni mzima.